Kibenge TV.
Hapa tumeshafika nyumbani kwao, tunaingia ndani. Hai kaka. Sugar boy. Sugar, sugar, sugar. Jambo kaka.
Sawa.
Bwana sasa.
Salama.
Uko poa. Right.
Au ndio mnaanza hivi.
Mpenzi mtazamaji, kama tunavyo hapa, tuko kwa kina Achilian. Hapa tumemkuta nyumbani kwake akiwa ameketi ndani pasipo mke, bwana bachelor.
Utaweza maisha ya sioi. Sasa mnani surprise ndugu yangu.
Sio kusurprise, tunakutembelea leo katika kipindi UMBEA cha Kibenge TV ili mradi kubonga na mawili matatu kwa siku ya leo, pamoja na mtu mnene ambaye ni cameraman mkubwa sana, Boaz.
Okay.
Bro.
Ya, naona tutafute plateau. Usije mkasema msanii ni hatari. Utaelewa, sorry kwanza niwekesha hapo.
Hey.
Unaona msanii anavua nguo shati hapa chini.
Hey. Hey. Paka una viatu mguuni mtu wangu.
Sasa mshere, utapita na viatu. Sindamaliza mimi peke. Bora mgeni, mfano mtangazaji mgeni siwezi mwambia vua viatu, vua viatu.
Yaani ulikuja ulikuwa una saa kwa sababu umeona kamera na umekwenda kuchukua saa.
Ah, hapana, sasa nilikuwa nayo. Sasa kama nimeacha hapo chini.
We.
Inakuwa inasumbua sana mambo ya usanii.
Mambo yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu hakuna kibaya.
Leo tumekuja kukuona kwa sababu tulikuwa tumepangilia kipindi hichi kufika hapa, lakini tulikuwa tunazuilika.
Yeah.
Katika hili Achilian naona hapo uko peke yako bwana, kwa nini hujaoa?
Sababu kuoa inaomba muda. Na hiyo muda itokani na umri. Hapana, itokana uwe na hela za kumfanya mwanamke asiwe mtumwa wako, ila umsaidie kwanza.
Na kingine kikubwa mimi nilivyofika hapa ndugu yangu mimi na njaa.
Okay.
Yaani usinione hivi na njaa, nataka kula tafadhali.
Mwisho hapo utakunywa njoo soda. Takushangaza hapa, cheki kwanza umeme unaenda. Hapo tu ya sinema sijui wanaibebea nini.
Kata gani ile? Soda yenyewe ya moto hiyo.
Utakunywa soda, Mambo ya kupika sijapika leo.
Okay. Kwani hujapika?
Ah. Siwezaki.
Kuna unakula restaurant?
Ah no, ikinifikia napiga tu hapa, ile napiga tena nikipiga leo nitapiga kesho yake.
Alafu wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
So kwani kama unalia chini hivi kama Muislamu?
Ah no, ni fashion tu ya ndani, unaona kiachacha sima yo peke na muonekano na utakula.
Hakuna hata meza kidogo unaweza ya kuwekea chakula ukatumia.
Ah, ni kwa sababu ya vitu vya ndani. Hapa kunatakiwa kuwe kabati, kuwe meza, kutakuwa fridge hapa, kuna TV, vitu viko Burundi.
Kwani vijakuwepo?
Mtu ambaye alitakiwa kuniletea. Kwangu Burundi kulikuwa kila kitu. Tatizo ni kwamba kuvivukisha pale lomba makuta mingi usiona ku frontiere. Basi najua next time ukifika hapo utakuta kila kitu.
Bwana, chumbani kwako kuko vipi kule? Ngoja nicheki. Twende cameraman.
Ah, chumbani kwa mtu hawezi kuingia bila ruhusa yake. Sivyo?
Naomba ruhusa basi mimi nani.
Kuomba unatulia kwanza tunaingia hapo.
Lakini kikubwa ni kwamba tu au kuna mtu amelala ndani.
Tatizo chumbani kwa mtu huwezi kuingia bila ruhusa yake.
Hebu niruhusu basi kuingia na kwa sababu siwezi kutoka hapa bila kuingia ndani.
Sasa chumbani unapafanya nini sasa?
Sinaona tu chumbani kwako nakolala mtu wangu yani.
Chumbani ni kwa kawaida sana.
Aha. Come on.
Mbona kawaida sana. Sana sana sana.
Chumbani kwa Achilian hapa.
Sidhani kama ningekuruhusu uingie ndani.
Aha.
Ni kwa sababu ya heshima.
Kitanda hichi, ngoja nikalie. Aha, wow. Woo.
Sasa huu mbeo utasaidia nini? Utafanya shabiki waanze kuwadhamini wasanii. Wajue kwamba wasanii wanaboeka, wanachoka, ila msanii hata na viatu.
Watawadhamini kweli. Chumba kizuri, hasa ndio kuna kitchen.
Haya, si unajua chumba kimoja na salon kwa hakuna nafasi ya kuwekea hivi vitu. Sometimes unaona nikimaliza kule nilikula
Ni Kibenge TV.
muziki, ni wajuze tu watu tuchunge tariki 5. Kuanzia tariki 5 twende ku Lukula Music Award. Tariki 12 nitakuwa Goma kwa Stars wamenirasire, inabidi niende. Donc nishakuwa parmi les 3 lauréats. Tulikuwa 5, tushakuwa 3 déjà, kuona watu wamenichagua. Na washukuru parmi 5 artistes wa Sud Kivu walichaguliwa, nishakuwa déjà 3 premiers. Inawezekana tunaweza kuwa na hiyo trophée tusikuwe nayo, inatokana tu na muziki mzuri ambao watu walichagua. Après naweza nitakuwa Burundi le 18 kwa hiyo platform show award. Pour moi ni honneur ni partager stage moja na wa legend wa Burundi, wasanii wakubwa. Afu Mimi msanii wa Uvira ambaye nimeeleweka miaka kidogo tu hapa nikafikia mpaka kwa kiwango. Tutaenda pale. Kama tulikuwa tuna merite kukua best world in Burundi tutachukua.
Yeah.
Na tutarudi hapa kusubiria nani Shondu News Award.
Okay.
Nisikie itakuwa le 26. Shabiki wazuri najua watakuwa na support muziki na watasubiri muda mwafaka.
Mimi nisingetaka siku nyingine nije hapa kwako Achilian nikute hakuna hata ndio hivyo.
Msosi.
Alafu kingine nikute hakuna Achilian kina nani hao? Nisikie sauti za eneo.
Na wadada.
Hey.
Mimi sikwagi na nakaribisha sana wadada.
Baba au
Sababu jana kulikuwa kipindi mimi napenda kipi.
Kufariki kwangu umeifuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na pia saa hizi kuna kwa kipindi cha mahubiri.
Ukimtafuta unajuaje kufariki kwako? Ambao hawawezeshwi na msaada kutoka Mungu,
Hii kipindi cha mahubiri nakipendaga sana.
kwa unapenda mahubiri sana.
utasikia mitaani mbishi, hakuna mtu mwenye anajua siku yake ya kufa.
Kwanza nikosha kipindi. To God be the glory.
Hiyo ni siri ya Mungu.
Unajua ndio hichi.
Mungu hawezi mwambia mtu siku yake ya kufa.
Unapenda mahubiri alafu ndo hutaki kuokoka.
Kuokoka ni nini? Kuokoka ni tabia za mtu. Hivi tabia zangu zinafanana mtu ambaye hajaokoka. Kuokoka ninaweza pita na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuokoka.
Ndio wokovu huo. Wow.
Wokovu ni mtu awe na moyo wa kusaidia watu, awe na utu kwanza. Ndio wokovu.
Okay.
Ile nyingine kuokoka ni kwanza soma soma Biblia, kutokusalimia watu, karisma mingi mkartie, hiyo ni distrait. Sio kuokoka.
Labda tutegemee kipi ambacho labda Achilian tutakwenda kukibadilisha siku nyingine tukifika hapa tukute kiko tofauti na hivyo ambavyo tumekuta.
Ndoto yangu ilikuwa mimi kuishi maisha ya kutokupanga kwanza. Sikuwa napenda kupanga maisha yangu.
Kwa hapo umepanga.
Napanga sio kwangu, nalipa mwisho wa mwezi. Kwa kama nilifikia kuishi maisha, unaona maisha yanaomba kwenda étape par étape.
Okay.
Siwezi overstep vitu ili nisije nikaibe. Unaona kama muziki wetu kwanza. Kama msanii alifikia kulipa chumba kama hichi au shamba na salon kama hii kwa sababu kuna faida kidogo.
Kwa nyumbani
I wish kesho niwe na nyumba, ndio mabadiliko mtakuta kesho, mtakuta nishakuwa na nyumba yangu. Mtakuta ni tofauti, unaona hakuna takinga, hakuna gari. Vitu vitakuwa vishakuwepo.
nyumbani familia iliyopo ni wapi?
Kwa mamangu ni kusongo.
Mtazamaji, tunatoka pamoja na Achilian atuonyesha msalani wake ambao anautumia nje au ndani.
Tulie kwanza. Tulie kwanza.
Hebu tulia.
Unajua hizi toalete za huko ni toalete za uswazi. Kuna vitu vingine unajua shabiki wetu ni shabiki ambao wanakuwaga na wanamwekea msanii tu mapoint negative. Imagine hapa sio kwangu. Hii ni nyumba mimi naipanga, mimi niko responsable parce que napana garantie ya mwezi, ushaona.
Ni Kibenge TV. Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kiko ndani kwa chumbani kwako ambacho kimefanya kuweza kutuzuia?
Wengine wanakataa kwanza ni kwa sababu ya aibu. Hakuna mtu ambaye anawaga anaonea aibu sifa, nitangaze aibu. Kuongea kweli, mimi nawaga ni wazi. Msanii ambaye sitaki inaonekana sana, lakini ikifikia mfano ili ulikuwa ni surprise tu karibu, hey, nashangaa. Sasa imagine ungenikuta n'importe comment. Mimi ndio nakuaga hivi. Peut-être ningevula pantalon ningekuwa mkakilote. Au shangwe nilikuitikia wengine mshangwe sababu nitaficha nini? Inabidi shabiki waelewe kwamba wasanii sometimes wanateseka. Na hii maisha sio maisha ambayo inanistahili mimi.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Oye, muda unakwenda, tunasubiri tunywe soda alafu
Soda itaomba niagize.
ushare utaagiza. Alafu ushare chochote na nafasi sana kutazama kunako Kibenge TV ambao muda huu hawezi kulala bila kuona Achilian akiongea neno la kwenda kuambia labda lolote kushare nao.
Itabidi nitumane soda.
Okay.
Mwenyewe mtasubiri sasa hapa.
Nasubiri soda hapa, tunakunywa soda mpaka kieleweke.
Ni postire nilipendaka tu.
Alafu imechapwa, sio picha, tumekuchapa.
Nimechapa, ilikuwa ni zawadi miongoni mwa picha ambazo niliweza ziposti kwa page yangu Facebook. Kuna kijana ambaye anaitwa Delmas. Hii ni kipaji hapa Uvira.
Oh, okay.
Alizani ofrire siku moja anakuya akaniambia, "Grand, hii ni kado yako. Nakupendaga, napenda muziki yako." Kwa kumuonore nikaona nifanye hapo.
Wow.
Kila mtu akikuwa anaingia aone no, il y a un talent Uvira, mwaliza ni ofrire hii kitu.
Delmas wakasenga huyu.
Yeah.
Alafu hii picha kama sio ya kwako, mtu gani?
Hawa ni malaika hawa.
Malaika huyu?
Hawa ni malaika. Anaitwa Rex. Ni miongoni mwa wasanii wakubwa walikuwa wanafanya muziki wanaume kamili. Najua kwa sasa yuko hapa Uvira. Ni miongoni mwa watu ambao walinijuaga kabla mimi sijajijua. Akasikia wimbo wangu kwanza akasema, mdogo wangu una uwezo wa kufika mbali zaidi. Alafu mimi nilikuwa sija trust cause maisha yangu nilikuwa napenda mimi ndakwaka mwalimu. Ni kama Serious.
Huyu. Okay.
Serious naye ni malaika.
Kwani wote malaika? Kwani wote malaika?
Malaika manake donc un ange. Mtu mwenye donc kiumbe ambacho Mungu ametuma spécialement ku exécuter kazi moja. Donc kama niko Achilian kwa sababu ya Rex, ni kwa sababu ya Serious, nimemweka pia na mke wake sababu nasemaka mwanaume
Lakini babako na mamako hawakuzaa.
moyo hujaruhusu.
Moja nusu.
Ya.
Kwa hiyo unapa au mapenzi ya dhati kuliko babako na mamako.
Hata hapa natakiwa hapa niweke Abdalazi, hapa niweke Medi. Na picha zinatakiwa ziwe zingi sababu mimi napendaga.
Alafu hapo London hapo Samba. Hey!
Sikia sasa.
Hichi kitu hichi kama huwa vile. Kwa nini hii nembo ina maana gani?
Anop ni photo tu nili. Donc hapa ningaenda weka photo. And I wish siku ambazo utakuja utamkuta Abdalazi naye yuko hapo. Utamkuta Akimana Mediano, najua utamkuta Magufuli.
Magufuli yupi?
Magufuli mimi namuitaka Hero Magufuli wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Ni miongoni mwa watu ambao wameni-inspire na watu ambao walikuwa wananipa moyo. Kuna vitu ambavyo mimi nilizaliwa sina. Kusema kweli, kama nilifikia hapa ni kwa sababu serious kwanza alikubali kuacha lebo yake kwa neema lebo. Akaitaka akaniambia mdogo wangu uko na vision mkubwa kushinda yangu. Mimi nakuconfie kwa neema lebo inakuwa donc nakubali mawazo yako ya Sage. Hakuna CEO ambaye anaweza kataa mimi nisiwe CEO mfanye mwingine awe CEO. Ya, nafikia hapa. Mwanzo alikuwa sponsor, hiyo kazi kaisha hivi ashakuwa ni manager, ana execute pia mingi. Kama awards hapa ziko prepare, zitakuwa prepare bien kwa sababu yake, sababu nje kwa hapa ni kwa sababu pia Rex anaitwa master plan wa Sage, anasimamia plani zote, niwe sehemu fulani, niwe sehemu fulani, ndio director general.
Yeah. Achilian, ulivyovaa hapo kama gharama ya pesa ngapi kwa hesabu za haraka haraka?
Hizi ni zawadi kwanza za mpenzi wangu hizi. Suruali sijui $18. Hii ni zawadi ya African Telecom.
Dola 18 hii ni ya kupokea hii, yani msaada huu.
Yeah. Asio msaada, mimi ni brand ambassador.
Okay.
Mimi ndo nasimamia African Telecom. Yaani biashara yao ya kila kitu mimi nasimamia kwa. Sio msaada, natakiwa. Kwanza sio moja, nina zaidi ya 5.
Alafu hii.
Hii ni zawadi nipewaga na mpenzi wangu.
Wow. Viatu huko unavivaa sijaviona.
Viatu vyangu.
Zile ndala zako zile. Ziko wapi?
Ndala ziko hapa. Unajua kama nilikuwa natoka sehemu.
Ziko wapi zenyewe?
Unapenda uone ndala. Sasa ndala zitakusaidia nini?
Sio ati zile ambazo ulikuwa umevaa kipindi tunakuja hapo.
Ndala si ndala hizi. Unajua sometimes nyumba za kupanga huwezi ukaacha ndala mlangoni mlangoni hivi.
Nike.
Inafikia wakati mtu anavusha, lakini akiona tu mapapa ya sheria hapa sasa, hey, anavusha.
Kufanyaje? Kuvusha? Kiswahili hicho.
Ajabu.
Kuvusha maana yake nini?
Hujui kuvusha.
Kwa navusha.
Ah no, sipendaji kuacha mapapa pale.
So umeshasema Kiswahili cha kuvusha. Kwa hiyo nyumba hii inavushwaga, yaani wanavushwa sana.
Ah, ni kwa sababu unajua nyumba za kupanga, ukikuwa unaacha mapapa pale mbele, baki unaona tu mapapa ya sheria hapa sasa. Hey, alivusha leo, alifanya nini? Kwa inabidi mtu akiingia aone hakuna ndala hapo mbele.
Aha. Hizi zenyewe za ngapi? Kama za 1500 hivi.
Zile ndala niliuza $10, $10 no. No, $20 Burundi. 60,000. Unzani ya kawaida ili kuna deza. Ah.
Wewe. Ah, wacha kudanganya mtu wangu. 2500 hizi.
Merci.
Sio kudanganyana.
Ni za kawaida, ni za $20.
Hey. Wow. Nasi kwamba labda muda wetu umetukosi sana, ila tukushukuru sana kwa kuweza kutukubalia kuingia nyumbani kwako.
Hata kama soda inakawia kuyo.
Daidi. Soda bado kumbe. Mimi napendaga hiyo kuru sana. Kwa hiyo katika kusubiria labda soda yetu ndio tulikuwa tukwambia labda Achilian una lolote la kuweza kuambia fans wako na kutazama kunako 91 hey, kunako Kibenge TV, kwa wote ambao anaweza kuwa na la kukuambia.
Hakuna Fanta.
Sasa ingine vide.
Kwa hiyo
Tutarudisha vide.
Chua nenda kulombea kwa wakuju kwa kona mavide.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukupea microphone na kamera kwa ajili ya kuweza kushare lolote lile ambalo labda linahusu masuala yako mazima ya kazi yako unaifanya kutokana na kipindi kizima ambacho tumeshakifanya hapa. Haya, you're welcome.
Okay, kwanza nawashukuruni kwa kuni surprise, sababu inaomba wa bosi wetu ambao ni shabiki waelewe maisha yetu ya uhalisia.
Yeah.
Na kuna mkuta Achilian ana vipuri, Achilian apake poda, ni hivyo sura ya baba ajabu. Na unapomuona msanii kwenye madhaifu, sio unaanza sasa kukasha. Hey, nimekuta mashindano mna meza. Hey, mtakuwa meza, lakini kwa nini usinunue meza sasa? Donc inabidi tusogezane mbele. Na washukuruni na kitu kingine mko na tuavize. Sababu hapa nilitumia heshima, sababu kama simheshimu mtangazaji, maana siheshimu muziki wangu. That's why nimewaacha mfanye lolote mnalolitaka. Niwajuze tu kwamba tuendelee kusupport muziki wetu kupitia mitandao ambayo ni objective kubwa. Naitwa Achilian, niko Facebook, niko YouTube, niko Boomplay Music platform zote. Usisahau pia Instagram. Cha maana ni kushare na kusubscribe before you share.
Tuendelee kusupport muziki wetu. Kama utakuwa umetizama hii video kwa sasa, ujue kwamba award Lukula itakuwa ni le 5, usikose. Messager du Peuple itakuwa ni le 26, na pia award zingine zingine. Tuendelee kupiga kura kupitia page Artistas. Nimechaguliwa msanii bora wa Kivu, kwa kupiga kura ili tukamilishe hizo ndoto, haijawahi kutokea Uvira. Na pia best evolved artist in Burundi, piga kura kupitia platform show. Nawapenda Kibenge.
We.
Nilisahau. Hii inaitwa African Telecom. African Telecom ni kampuni ambayo tunauza simu na accessories zote za telefoni. Kwa hiyo kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo yote ya kupata simu originale, na maanisha modeli zote iPhone, Sony Xperia, Huawei, hizi Tecno ambazo original hapana hizi mnapataga hapa. Usiende sehemu nyingine yote. Accessories zote, maécouteurs, power bank, chargeur, African Telecom tunapatikana ku Monument en face na betting, utakuta bango kubwa, kuna Sugar Boy hapo. Anaona mpaka pembeni.
Hiyo utailipia hiyo. Hiyo utailipia hiyo.
Ah, hapana.
Matangazo ya biashara umeanza.
Hapa si mnatangaza mimi biashara. Kuna kitu unashindwa kuelewa. Watangazaji ni wa vendeur. Alafu sisi wasanii ndo marchandise yao. Kwa mimi biashara umenitangaza bure, alafu mimi biashara yangu mimi ni brand ambassador. Sasa kwa nini sitangaze Afrika Telecom?
Ah, wow. Asanteni sana watazamaji. Mimi ni London Mshala Israel ndani ya Kibenge TV. Usikose kusubscribe channel yetu kwa kuendelea kujua mengi ya Monsieur Achilian the Sugar Boy ambaye tumemtembelea kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, gusa kengele hicho hapo, hicho kengele hapo chini, alafu mengi zaidi utakuwa ukiyapata. Nakushukuru kwa muda wako.
Ni Kibenge TV.